Homa ya rheumatism ama kitaalamu rheumatic fever ni ugonjwa ambao husababishwa na bakteria aina ya steptococcs. Matokeo yake huwa ni kushambuliwa kwa viungo kama vile kiwiko na magoti, hivyo hupelekea baadhi yao kuharibika ama kuziba kwa mishipa ya moyo.
Kwa sababu wale wadudu wa streptococcal kwa namna fulani kuna vitu ambavyo vimejengwa katika miili yetu, hasa kwenye valvu za moyo, kichwani na ni sehemu mbalimbali za mwili. Kuna vitu fulani vinafanana fanana namna na katika seli za hao streptococcal. Kwa ile kinga inapokuja sasa kujaribu kutafuta hao streptococcal walioingia mwilini, kujaribu kuwatoa. Sasa kuna kujichanganya, kinga ile ile yako, nasema immunity, inajikuta inaanza kuumiza moja ya baadhi ya viungo vyako.
Kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, takriban watoto 15 mpaka 20 hushambuliwa na bakteria aina ya steptococcs. Ugonjwa huu huwapata zaidi watoto kuanzia umri wa miaka 5 hadi 15, huku dalili za ugonjwa huu zikiwa ni homa kali, kuchoka kwa mwili kusiko kawaida pamoja na mafua.
Atapata homa, kichwa kitamuuma, atakwambia joint zinauma. Na mara nyingi joint zako, yani viungo hivi vinavyouma vina staili yake, ambao ukisikiliza hii story vizuri nitakwambia kabisa, oh, huyu amepata hii ni rheumatic fever. Kwa maana itaanza kama ni joint ya kiwiko, halafu baadaye inakuja wakati kiwiko kinapona inakuja ya goti, baadaye inakuja zinahamahama, ambao ni kwa kawaida ni magonjwa mengine hayaendi namna hiyo. Kuna ile ambayo joint zote zinauma kwa wakati mmoja, lakini hii inatoka sehemu moja kwenda nyingine na inakuwa ni homa kali.
Licha ya kuwa dalili za ugonjwa huu huanza kwa kudhihirika mapema, lakini wengi huchelewa kuchukua hatua za kumuona daktari ili uchunguzi wa kina ufanywe. Matokeo yake hupelekea kuharibika kwa baadhi ya viungo.
Nikaa tu naumwa homa za kawaida, nikienda hospitali wanasema UTI, malaria hivyo. Ndo baadaye ndo ikaanza hali hiyo, nikaa nikikimbia, mapigo ya moyo yanaenda mbio, afu nachoka. Au nikifanya kazi yoyote nzito, ninyanyue kindoo cha maji, moyo unachoka, mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Daktari anasema endapo homa ya rheumatism itadumu kwa muda mrefu bila matibabu, madhara yake yanaweza kupelekea kuharibika kwa ngozi, maumivu ya viungo na hata mishipa ya moyo kuziba ama kuharibika.
Kinga itakapokuja kwa nguvu kujaribu kupambana na wale streptococcal, inasababisha madhara kwenye joint, viungo, inasababisha madhara kwenye valvu, inasababisha madhara kwenye ngozi, inasababisha kwenye mishipa ya damu mpaka kichwani kwenye ubongo. Kwa madhara ni mengi kwa namna hiyo. Kwa chanzo ni streptococcal.
Kutokana na kuwa ugonjwa huu huwapata zaidi watoto walio katika umri wa kuanza shule, je, wazazi huzingatia nini pale wanapoenda kuanzisha watoto shule?
Mimi siufahamu sana ugonjwa huo, japo nimeusikia usikia tu, lakini pia kwa kuusoma. Lakini mimi kama mzazi naweza nikachukua tahadhari kubwa, lakini kule mashuleni sasa, labda nitoe mwito wangu kwa hawa wamiliki wa shule, walimu, basi walau kule shuleni madarasa yawe madarasa makubwa ambayo watoto wanaweza kukaa wachache, sio wengi kama ambavyo wanarundikana. Kwa hiyo wakae wachache ili wapeane nafasi, pengine inaweza ikasaidia kuweza kupunguza kwa kiasi kikubwa maambukizi ya ugonjwa huu.
Mpaka sasa tiba ya ugonjwa huu bado haijapatikana, lakini wataalamu wa afya wanashauri kuwa ni vyema kuchukua tahadhari ili kuepukana na tatizo hili.
Baada ya ugonjwa wa magonjwa ya moyo ya kuzaliwa, tunaita congenital heart disease, hii rheumatic fever ndio namba 2 inaongoza katika matatizo tunayopata. Sasa bahati mbaya magonjwa mengi kidogo tafiti zimefanyika na kuna chanjo. Huu ugonjwa chanjo yake haijapatikana, kwa ndio maana tunapata shida kidogo nafikiri na hii. Wenzetu nchi zilizoendelea ili tatizo limetoweka ni kwa sababu tu imeonekana kwamba uelewa wa watu unavokuja, uelewa ukiwa mzuri, watu wakajua maana ya ile social distance, kukaa mbali mbali, kunawa mara kwa mara, kwamba mtoto mwanangu anaumwa na mafua na kikohozi, leo asiende shule, aende hospitalini mapema, inasaidia sana.
Daktari anasema pale unapoona mtoto anakohoa, homa za mara kwa mara na hata pale wanapojihisi kuchoka kusiko kawaida, ni vyema kumfikisha hospitali kwa uchunguzi zaidi.